Okay.
Okay. Uhusiano wako na Nandy uko vipi, my brother? Kwa sababu inadaiwa kwamba kuna namna hamko sawa. Kuna namna hamko sawa kulingana na historia ambayo inaelezewa ama inatajwa kuwepo kati yenu. Kwamba kuna kipindi cha nyuma kidogo alikutumia sana kwenye kumwandikia kazi na nini na nini, lakini kuna namna hukuweza kufaidika. So kuanzia pale ikaonekana kwamba kuna changamoto ambazo zipo kati yenu kwamba hamko sawa kabisa. Sasa hivi imekaa vipi?
Nandy niko sawa naye. Nafikiri Nandy ni mmoja wa wasanii ninawapenda pia. Nimesahau nilitaja watatu, lakini Nandy pia ni mmoja wa wasanii ninawapenda. Unajua, nitakwambia kitu brother. Sasa hivi mimi am very matured yani. Yaani siyachukulii maisha kama nilivyokuwa nayachukulia kipindi nikiwa mdogo. Kipindi nikiwa na miaka 19, 15. Sasa hivi nachukulia tofauti sana. Kwa hiyo Nandy pia namdefine, kuna changamoto zilitokea ndio, lakini hiyo haimaanishi chochote. Mimi nimemwona Nandy akiwa anapambana, one of the best artist nimewahi kuwaona akiwa wanaanza mpaka wanakuwa. Kwa hiyo naheshimu sana hustling yake. Nilikuwa naona na pia tulikuwa tunajifunza vitu vingi tukiwa naye. Kwa hiyo sidhani kama na tatizo naye.
Mna ukaribu, mnawasiliana labda?
Tuwasiliani, lakini sidhani kama tukiwasiliana itakuwa kuna tatizo.
Okay.
Lakini ni miongoni mwa watu ambao nawakubali.